Wakitoa maoni yao katika kikao cha kujadili rasimu ya sera, wadau kutoka jumuiya za watu wenye ulemavu Zanzibar wamesema ndani ya baadhi ya sura zilizomo ndani ya rasimu hiyo bado hazijazungumzia kwa undani sekta muhimu zikiwemo ajira, afya pamoja na elimu. Sema kuwepo kwa sera madhubuti kutaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata mahitaji yao muhimu bila ya usumbufu.
Pamoja na elimu tunapata, lakini kwenye mazingira ambayo yako magumu sana. Na cha pili, mazingira ya ajira.
Maboresho ili kuweza watu wenye ulemavu waweze kupata mahitaji yao na kufikia malengo ya maendeleo.
Mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, ndugu Abeda Rashid, amesema kutopitishwa kwa sera ya watu wenye ulemavu ni kikwazo kikubwa katika jitihada za kuwainua kimaisha watu wenye ulemavu na kushindwa kufikia malengo.
Lakini tuna imani kikao chetu hichi kitasaidia pale ambapo tumefikia, tutaweza kupata maoni na kuweza kuipeleka mbele ili kuwa na sera pamoja na kuifanyia mapitio.
Akifungua kikao hicho, mwakilishi wa viti maalum Mheshimiwa Mwantatu Mbarak amewataka wajumbe kutoa maoni yao ili kuifanya rasimu hiyo kuwa bora zaidi na hatimaye kuwa sera kamili itakayoweza kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizopo.
Kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kuibua yale ambayo tunahisi ni vikwazo au ni changamoto kwetu katika mustakabali mzima wa maendeleo juu ya upatikanaji wa haki na fursa kwa watu wenye ulemavu.
Kikao hicho cha siku moja kilijadili rasimu ya sera mpya na kimewashirikisha wadau kutoka sekta za serikali binafsi, kikiwa na lengo la kuwainua watu wenye ulemavu kuwa na sera bora. Nikiripoti kutoka Elimu Mbadala Raha Leo, Mwanajuma Said wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.